Naitwa Steve na hii ni Ayo TV na ripoti kutokea Mwenge. Yako mengi mazuri, lakini leo nimekuja kuzungumza na wakazi wa Mwenge kwa swali moja tu. Je, ukigundua mpenzi wa rafiki yako anachepuka, utakwenda kumwambia rafiki yako? Twende tukasikie maoni yao wanasemaje.
Yani kwa jinsi nilivyoumizwa namwambia mapema tu, namwambia jamaa anazingua. Unajua wanawake wa mjini hataamini. Eh, labda unamtaka bwanangu. Ah ah, nitaambia no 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 no. Jamaa anazingua, kuna moja mbili tatu. Kama unaona uelewi basi.
Huwezi kusema. Katika mazingira ya kawaida kuna vitu ni siri za watu binafsi ambazo kuzisema inahitaji uwe labda hujafundwa kimaadili. Si unajua hamna mtu ambaye hana dhambi au mtu ambaye hana makosa. Unafahamu fahamu? Kwa hiyo binadamu tumeumbwa na nini? Na kufanya makosa. Inawezekana unachoenda kumwambia rafiki yako wewe unafanya, lakini kwa mfano familia ya ndoa ina watoto, si ndio? Mtu anaweza kukutana na watoto wanne watano. Ukienda kusema lile jambo linaweza likavunja ndoa, halafu wale watoto wanaishije? Watalelewa na nani? Kwa hiyo ukitizama wale watoto wa ile familia kwamba unajua wanahitaji baba na mama ili waweze kulelewa katika maadili, ni heri hicho kitu ufe nacho. Ndio maana kuna siri nyingine za viapo. Usemi kwa sababu unaangalia, ukisema rafiki yako atajua, lakini ukisema pia familia itavunjika. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakula navyo kimya. Unaweza ukatumia njia nyingine ya kumsahihisha yule mtu asifanye lile tendo ili kulinda familia.
Hapana. Hapana.
Kwa nini?
Hayanihusu. Hayanihusu. Nitakaa kimya, hayanihusu hayo. Hayanihusu.
Nitamwambia. Nitamwambia rafiki yangu.
Unaanzaje ndo hapo sasa?
Si nitamwelezea situation ilivyotokea. Kwa sababu ni rafiki yangu afu nampenda, kwa hiyo nitamwambia.
Ni ngumu kwa sababu mahusiano yana changamoto nyingi sana. Unaweza ukagundua wewe lakini kama mwenzio bado anamuelewa mpenzi wake. Kwa hiyo inawezekana mshikaji unapomfikishia hiyo taarifa anaona kama unamtaka demu wake. Kwa hiyo kikubwa ukishagundua ana cheat, sehemu siku umemuona demu unampigia mshikaji, "Wewe sikutaka kukuchana ila leo nimeona manzi yako inaingia sehemu fulani, kwa njoo ujionee mwenyewe kama anakuelewa au hakuelewi." Kwa sababu ni ngumu ukimwambia mshikaji from there to oa demu wako anakuchiti. Mapenzi yani ni kitu ambacho sio nisemaje, yani wakisha kukaa kwenye moyo kutoka ni ngumu sana.
Oh, utakausha tu, mwache tu mshikaji aendelee na maisha yake.
Itabidi nikaushe ili nilinde amani ya mwamba. Si unajua maisha yenyewe mafupi haya. Mwamba anataka lauta kama Wailinga unaelewa wahe, lazima apande juu kamba. Dakika za mwisho kwani umpoteze mtu kwa ajili?
Hapana.
Kwa nini?
Basi tu sitamwambia. Sitamwambia.
Kwa nini utamwambia na shosti yako kabisa damu damu milele, yani chako chake?
Hamna, sitamwambia, sio vizuri. Haitapendeza. Kwa
Kwa utamwacha tu mwenzake akachiti?
Eh.
Sitomwambia rafiki yangu. Ila bali nitakausha. Itakuwa ni siri yangu.
Kwa utaacha tu mshikaji nini anachiti nini?
Sababu itakuwa sio kweli. Acha aishi.
Naweza nikamwambia, lakini mwisho wa siku akishapatana mimi ndo adui yao. Sasa kwa nini nimwambie? Akichiti yani nzuri zaidi aone mwenyewe. Kwa nini nimwambie? Yeah, nzuri zaidi aone mwenyewe blaza.
Kwa hiyo utakausha.
Nakausha blaza, nakausha. Kwa nini nimsaliti msela wangu? Yaani nikimwambia msela wangu nataka kumuumiza, sio?
Namwambia kama nampenda. Nitamwambia ukweli. Nitaanzia mbali, siwezi tu nikamwanza tu hivyo. Naweza tukawa tunapiga story. Basi katika story zetu ndipo nitakapomwambia.
Mimi sielewi hadi sasa hivi mwanangu.
Kwa nini mzee?
Siwezi kumwambia.
Kwa nini?
Sababu ni mwanangu, ila demu inabidi nimkatae.
Kwa demu unamkataa ila mshikaji unakausha.
Nakausha kwa mshikaji.
Sasa kwa nini unakausha wakati unajua kabisa kwamba
huyu ni mwana, huyu ndiye ataweza kunisaidia kwenye mambo yangu mengine.
Unaacha tu yapite.
Naacha tu yapite.
Hapana, siwezi kumwambia.
Kwa nini sasa?
Siwezi kumwambia kwa sababu unajua unapoenda kumwambia mtu kitu kama hicho, huwezi jua watu wana mahusiano yao, wana mapenzi, wanapendana kiasi gani. Cha kwanza wewe utaonekana mgombanishi. Alafu pia unaweza ukaingia kwenye kesi ya mauaji kwa sababu huwezi yule unaenda kumwambia ujui ana kitu gani, ujui ana mapenzi gani, au ujui wale wameshibana vipi. Kwa hiyo kitendo cha kutoka hapa kwenda kumwambia yule anaweza kwenda kufanya lolote kule, alafu wewe ndio ukawa chanzo cha tukio lolote ambalo litakalotokea hapo. Kwa hiyo mimi binafsi kiukweli siwezi kwenda kumwambia.